Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch,
Yep, Mama NJ.
Mama NJ. Mama NJ bwana bado anazidi kudondosha jumbe ambazo ni tata.
Yep.
Na huu ujumbe bwana, mimi na declare kwamba huu ujumbe bwana ni kwenda kwa Diamond Platnumz.
Okay. Kwa nini Diamond Platnumz na asiwe mtu yeyote?
So ujumbe unajieleza.
Kwa nini Diamond Platnumz?
E bwana, unajua kuna kutokana na kitu ambacho kakiandika Tanasha kabla tujasomea kwamba unajua kuna watu ambao wana pretend katika maisha kwamba wao ni wema, lakini kumbe ni wabaya kuliko.
Okay. Wimbo wa Profesa J anasema wanatangaza amani huko wameficha mapanga. Kwa anajifanya ni mwema kwako, kumbe sema jamani tuungane jamani. Wewe ni ndugu yangu kabisa. Kwani tunakuwa na ugomvi? Kumbe kaweka panga kwenye kichaka. Ugeuka tu kweli ameisha bana, unakula panga ya shingo. Hapo unasema kama hapo tulikuwa tunatangaza amani. Kumbe mtu fiti na yani bado yani anakaa anakuchekea kwamba tuungane bana, yeye tu sawa, kumbe yeye bado ana mipango ya kusogeza karibu uweze kukupoteza vizuri kiurahisi.
Unadhani Tanasha anamaanisha nini?
Tanasha, huenda kuna vitu
Kwamba Diamond alijifanya mwema?
huenda pia au kuna watu ambao wanajifanya wema kwake, eh? Diamond tu. Hutaki kupepesa macho kwamba wewe unacheza na Simba kwamba
Kwa sababu lazima tulirate na kitu ambacho kipo.
Okay.
Tukirelate na kitu ambacho kipo ni kwamba kwa sasa hivi tunafahamu kutokana na kitu ambacho Tanasha mwenyewe ameweza kutujuza siku za hapa karibuni na vitu ambavyo Tanasha amevifanya, kumwunfollow Diamond, kufanyaje na kuandika kwamba mama bwana ambao analea watoto wao wenyewe, na watu wakasema bwana ni kweli Diamond hatoi pesa za matumizi kwa mtoto na nini na vitu kama vile.
Yeah. Okay. Yeah. Big up sana kwa mtoto.
Sasa manake ukirelate na hiyo story na huu ujumbe wake ambao kabla tujasomea, yeye anasema kwamba mtu anaweza akajifanya mwema kwako lakini kumbe nyuma ameficha panga.
Okay.
Manake Winda Diamond bwana alikuwa ni mwema lakini kabadilika ghafla.
Alikuwa anajifanya mwema nini?
Labda alikuwa na pretend.
Kuna wale watu wa hivyo kweli, of course. Kwa mfano unaanzisha naye mahusiano, anajifanya ni mpole, yani hana tabia mbaya, yani jinsi alivyokuja kumbe anataka kuna kitu anachokitaka. Baada ya kumaliza kufanikiwa kile kitu chake ndo anatoa makucha yake kwamba tap, mimi baga siko mimi sijawahi kuwa mwema hata siku moja, mimi niko hivi. Kwa hiyo ndo wewe unaweza kweli anamlenga Diamond msemo wako, na hizi jumbe anaziandika kwa sababu au anamuonya Zari the Boss Lady kwamba huyo uliye naye huyo anajifanya ni mwema, lakini ipo siku utakuja ulie na ujute.
Kwa sababu sisi tumeshalia.
Sisi tumeshalia.
Unaona vitu kama hivyo vinaingia, yani mifano ambazo
Zinaishi.
ni mifano ambazo ukizitoa unaona kabisa kitu kinaingia.
Kwamba Zari wewe bana jifanye una enjoy maisha na Diamond unafurahia, lakini mimi nakuhakikishia kwamba huyu mwamba sio mwema.
Ni hatari. Bwana Tanasha ameweza kuposti kwanza picha. Ukiangalia kwenye ujumbe wake kuna picha ambazo zinaonesha mtu mmoja anamsalimia mwenzake, kumbe huyu jamaa ameficha panga nyuma.
Okay.
Manake anataka mkamate tu mkono, akisha salimiana tu aung'ang'anie mkono amchome kisu afe pale pale.
Okay. Maisha ishia hapo hapo.
Kwamba ana pretend kuwa mwema kwako, kumbe nyuma bwana ni hatari.
Okay.
Akaja akaandika kwamba be careful, kuwa makini. Tanasha anasema kuwa makini, sio kile unachokiona ni chema.
Okay.
Watu wengine wana pretend kuwa wema, lakini kumbe ni hatari katika maisha.
Katika maisha yako. Kwa mtu unaweza kumtazama ukaona huyu hapa ni mpole. Kwa mfano umetolea mfano ukasema kwamba Tanasha anaonekana ni mpole, kumbe kwa mtazamo wako umemwona ni mpole, kumbe yeye sio mpole by nature. Kwanza yeye mwenyewe kaza akakuonya akasema kwamba kuwa makini sana.
Sio kile unachokiona machoni mwako unakiamini.
Sio kinachokiona machoni mwako unahisi kama ndivyo kilivyo. Kwamba huyu hapa kwa mtazamo wake atakuwa ni gaidi sana huyo. Atakuwa ni mkorofi kulingana na jinsi alivyo tu sura yake. Huyu jamaa ana sura tata sana, huyu jamaa atakuwa ni mkorofi sana hivi. Kumbe maskini ndio mpole wa pole dunia nzima, yani ni mpole sana, lakini sura yake na mtu anaweza ushakuonaga mtu mwenye anakuwa na sura tata, lakini mtu anakuwa anamuona kama ni mkorofi, kumbe sio mkorofi.
Yeah, wengi sana.
Umeona? Watu wanakuta hadi mpaka wengine hata kama wamefanya hata kosa, wanafika anachukua yule wa mwenye sura tata ambaye hata yani yeye hata hahusiki, anasema huyu wewe ndio utakuwa mhusika wewe. Hiyo sura yako mimi inanipa mashaka sana. Umeona? Lakini kumbe sio hivyo. Au mwingine wakina tukiongea sasa kwenye maana halisi ya kina Chibu na Nasibu na yeye mwenyewe mahusiano yake. Huenda kipindi kile wapo wote Diamond anafukuzia mpole kinyonge sana, mamangu mimi nakupenda.
Kipindi Diamond anafukuzia. Ana pretend kuwa mwema.
Lakini mamangu tazama Kwako anaonyesha kwamba wewe ni sio mwanaume, unamsemaga mbona ana tabia mbaya, mbona sioni, mbona ni mpole.
Unitafuta tabia uioni.
Unaona mimi nakupenda. Mbona semaga kwamba una tabia sana, yani wewe ni mtu wa wanawake sana. Maneno, unajua si mastaa tunakuwa tunasingizia vitu ambavyo yani inabidi tu ukubali kwamba fresh, lakini ni sawa tu na wewe uwe na mahusiano, kwa sababu mimi na mahusiano ni star, afu nikiwa na mahusiano lazima hata yatatangazwa.
Wapi?
Na hata nikipiga picha na mwanamke, wataniongea kwamba huyu mwanamke ni wa kwangu, lakini sio hivyo maisha yako hivyo. Mimi nakupenda wewe peke yako. Kwa hiyo unajikuta unamwamini, akasema da, huyu nimepata mwanaume.
Tanasha mtoto akajilesi.
Akabeba mabegi yake yote, hakubakiza hata moja. Yaani kama vile Hamisa alivyotaka kubeba kwenda kwa Rick Ross, hivyo akabeba.
Akasema
Anaenda kukutana naye sasa huko
eti kama Hamisa anapotaka kubeba kwenda kwa Ligoro.
Anaanza kutangazia ameshapaki mabegi, manake anasubiri tu simu tu kwamba ya tiketi imesha tayari, utakuwa uje. Kwa maana yake ndio hivyo, mwisho wa siku unakuta kule yule mtu jinsi tulivyoanza imekuwa tofauti sana. Of course mahusiano yako hivyo, maisha yako hivyo kwa walio wengi.
Lakini pia katika hata maisha tu ya kawaida, unajua bwana, hata Professor James Mwako alishawahi kuimba kwamba sijui ni nini, kwamba sio kila ambacho kinakiona sijui ni nini, maisha sijui nini.
Usiamini kwa kile ambacho macho yanaona. Wangapi wana magari kumbe ni ya mikopo.
Lakini kumbe yote mkopo.
Benki na wadai wanarudi kwenye misoto. Kwa hiyo unajikuta usiamini, yani hapo kama Tanasha kama vile anawaambia watu usiamini kile kitu ambacho unakiona mbele yako.
Kwamba kuna watu wengine watapretend kuwa ni watu wema, lakini kumbe ni nyoka.
Ni maadui wakubwa sana. Kwa hiyo leo unahisi kama vile, yule mbona yuko mtu mzuri yule, yule mbona yuko poa.
Watu wanasema kwamba wanawake wa kibongo bwana, hawa hasa mastaa, wanakuwaga wanyonge, wapole, wanakuwaga ni watu fulani hivi ambao wanatoa motivation quotes. Yeah, ni baada tu ya kupigwa na tukio fulani. Yaani akishaachwa, akishafanywaje, au amepigwa tu hata na mume wake ndani.
Akishaachwa. Imekuwa msholo wa mapenzi.
Yaani anaamka asubuhi anakuwa motivational speaker.
Mapenzi haya.
Mapenzi bwana, si ni nini, labda usiingie kwenye mapenzi bila kumchunguza mtu. Sijui ni nini. Mtu mmoja akasema, Zari Boss Lady aliwahi kusema kwamba yaani wanawake sasa hivi wamekuwa cheap kweli kweli.
Kwa sababu
Unamtongoza leo, kesho anakuja ghetto. Watu wakasema, Zari, mbona unatongozwa kwenye ndege chapo tu?
mbona kwenye ndege kwamba siku ya kwanza DM. Ya pili, yani mpaka zile siku 7 tendo lishafanyika.
Kwa hiyo
Lakini kila mtu ana njia zake za kukutana na mwanaume. Wengine hiyo siku na wanadumu na hawana madrama manini ya kutukana tukana nini. Kwa hiyo kishaachwa ndo anakuwa washauri sana mapenzi. Lakini Tanasha Steve hapa washajifunza mambo mengi sana. Tanasha kwenye mahusiano, Hamisa kwenye mahusiano, ukimwambia ni shauri kitu, anakushauri vizuri sana. Anaweza kuambia mapenzi ni kama kalai, lakini sijui lina maana gani, na yeye akakwambia.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, zetu tupite naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.